Uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru mkoani Geita. Ni kwa mara ya kwanza uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kufanyika katika mkoa wa Geita. Tofauti na miaka yote, mara hii mwenge huu utasimamia kauli mbiu ya elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza katika elimu sasa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ndiye aliyezindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018, ambapo hapa anaanza kwa historia ya mwenge huo.
Iliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Hatua hiyo ilikuwa ni utekelezaji wa ndoto yake iliyotafsiriwa kwa maneno aliyoyatamka mwaka 1958 kwa wajumbe wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria na kuyarudia tena mwaka 1959 alipohutubia kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa wakati akidai serikali ya madaraka kama mbunge mwakilishi pekee wa Tanganyika kwa kusema, naomba kunukuu, "Sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ili ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau." Mwisho wa kunukuu. Falsafa hiyo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni ujumbe mzito kwa Waingereza kwamba watu wa Tanganyika wamechoka kutawaliwa. Siku ya Tanganyika ilipopata uhuru wake tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuwasha mwenge wa uhuru na akamkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyirenda na kikosi cha vijana wenzake, wakaupandisha mwenge huu wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mara zote huendana na falsafa yake ya kumulika, kuleta matumaini, lakini upendo mahali penye chuki, kufichua maovu hasa rushwa na ufujaji wa mali za serikali. Mwaka jana mbio za Mwenge wa Uhuru katika taarifa yao zimeonyesha uwepo wa rushwa katika miradi ya serikali kwa zaidi ya asilimia 20. Lakini kwa nini elimu mwaka huu kama kauli mbiu?
Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kuwaambia kwamba ukitaka kuleta maendeleo ya uchumi ulio imara, ukitaka kujenga jamii inayoheshimu na kufuata misingi ya uwajibikaji na ubunifu, ukitaka kujenga taifa lenye amani na utulivu, lazima uwekeze zaidi kwenye elimu.
Mwenge huu utakimbizwa kwa siku 195 katika halmashauri 195 nchini Tanzania bara na visiwani. Jumla ya wakimbiza mwenge sita kutoka bara na visiwani watazunguka nao katika mikoa na wilaya zote wakiongozwa na mkimbiza mwenge mkuu Bwana Charles Francis Kabeho kutoka Dar es Salaam.
Mimi Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2018, kwa niaba ya vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, nakiri kupokea mwenge huu ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, na kuahidi kukimbiza katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Pia tutashiriki katika kufikisha ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kuzindua na kutembelea miradi mbalimbali na kuweka mawe ya msingi. Tutaukabidhi mwenge huu wa uhuru kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 14 Oktoba 2018 mkoani Tanga, ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wadau katika sherehe hiyo wakazungumzia furaha yao kupata heshima ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge kwa mwaka huu mkoani Geita, na miongoni mwao ni mmiliki wa shule za Waja ama mkurugenzi wa taasisi za Waja ambaye yeye binafsi anaguswa na kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha, ni siku nzuri sana ambao kwa kweli kila mwana Geita amefurahi, maana Mwenge wa Uhuru umezinduliwa katika mkoa wetu. Lakini pia tunafurahia pia kauli mbiu ambayo inazungumzia swala zima la elimu. Mimi kama mwekezaji katika sekta ya elimu, kwa kweli nafurahi na najisikia vizuri kwamba sasa elimu inapewa kipaumbele na tukijua kabisa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa ujumla ni kwamba kwanza tulishajipanga na tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri, na kama unavyojua wewe mwenyewe kwamba shule za Waja ni shule mojawapo bora Tanzania hapa, na bado zinaendelea kuwa bora na zitazidi kuwa bora.
Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa kwa maana kwamba watu wameanza kugundua kwamba sasa ni mkoa. Mwanzoni ulikuwa ni wilaya, na katika wilaya sehemu kubwa tulikuwa tunategemea Mwanza, lakini sasa hivi ni mkoa unaojitegemea. Kwa hiyo kwa sababu tumejitambua kwamba ni mkoa unaojitegemea, na ndio maana unaona halisi sasa hivi tunaanza kuletewa vitu vingi tu, na eneo hili hapa tunalowashiwa Mwenge tunategemea kujenga uwanja mkubwa sana wa kisasa wa michezo,
Hivi viwanja tulivyopo hapa ni viwanja vinaitwaje?
vinaitwa viwanja vya Magogo. Yeah.
Shughuli ya Bwana Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, ikaanza rasmi.
Kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwekeza katika swala la elimu kwenye mambo mbalimbali. Kwanza tukiangalia katika swala la miundombinu, serikali imeweza kujenga madarasa, imeweza kujenga maabara, imeweza kujenga nyumba za walimu pamoja na uwekaji wa madawati katika madarasa hayo ili vijana wetu waweze kusoma na kuweza kukaa sehemu ambayo ni nzuri, ili taaluma ambayo serikali imefikiria vijana waweze kuipata, ili kweli waweze kupata vizuri. Serikali oye!
Katika uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Geita, lakini pia na viongozi wengine wakiwemo mawaziri na manaibu waziri. Hizi ni baadhi ya hemwa hemwa za shughuli hii wakati wa uzinduzi. Kutoka hapa Geita, mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.